Hiyo ni mambo ya Mungu. Si hata ule Peter wa pale nani umeniandikia message, unajua iliniuma sana. Mtu ni daktari, eh? Anapima mambo za labu kila kitu. Hata mapasta wanaombea watu na wanakufa tu. Kwani mimi nitabaki kwa mzima? Sasa huyo prophet sasa ajiangalie yeye atakufa lini? Mbona yeye aseme? Maprofeti pia waone, wewe na wewe unakaa kama prophet wewe. Hakuna unabii, ni fake. Saizi hakuna, ni fake. Makanisani wanadanganya. Hata niliona Raila akifa. Raila nimeonya wewe, mimi sipendi hata yeye akufe. Kila aliona kifo cha mwenzake pia yeye akufe. Sasa wewe unaonea mtu. Sasa ingekuwa ni mtoto wake asinge kwenda kumwambia. Ndio mimi nauliza hao maprofeti, wewe umeshikilia kamera, hata wewe uwatumanie, uwaambie kama mbona waliona, mbona hawakumwambia kama yeye ni nabii kweli na anafuata manabii. Isaia alikuwa nabii, na mbona alipoona, alipotumwa na Mungu kwamba Hezekia anaenda kukufa, mbona alienda huko? Mbona yeye hakuenda huko? Si angetumana hata kwa mitandao na sisi tukasikia, na sisi tukasapoti kweli huyu aliongea. Wewe una guess ninaona kifo Kenya. Kwani watu Kenya hawakufi? Hata leo wengine wamekufa. Hata Tanzania sasa hivi wengine wamekufa. Kila mahali sasa hata kuna watu wengine wanakata roho. Wewe unasema tu watu watakufa, watu watakufa. Point mtu mwambie. Hata akikufunga kufunga na ukweli umwambie si nilikwambia. Wacheni mwanzo msijitibue, sijui kutubua, mimi sijui kitumbua, sijui kutubua. Wewe vipi wewe? Watu wana hasira, mtu ametuacha. Hata kuna watumishi wengine walikufa katika maandiko. Hata Sauli alienda vitani akijua ataenda kushinda na alirudi akiwa amekufa. Na alichaguliwa kuwa nabii pia. Kwa hivyo wasitutamkie hapa. Wasitudanganye. Kama wamezoea kudanganya washirika zao makanisani, wasitudanganye na sisi. Na nyinyi washirika mnapenda kudanganywa na maprofeti. Hebu angalia hawa watu. Wamependa kudanganywa sana na maprofeti wa uongo uongo, upumbavu tu. Profeti gani? Hata hiyo huduma, hata ana huduma alifanya kujibarikiza. Hakuna huduma hapo. Anatafuta pesa kwa njia ya huduma. Mwizi mkubwa prophet. Mbona wasiende kwa baba? Wana nguvu sana. Mbona wasiende kumfufua hapo? Kwenda kumfufua. Wakenya wanalia, wanahitaji waone baba. Si wahurumie hata watu wanakufa kwa ajili ya baba. Si waende hapo waombe. Waombe. Kama ni maprofeti kweli. Tumieni akili. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sasa na hati nao washirika wanaambiwa niliona Raila kifa ni yaani pumbavu. Hata wewe mwenye kucomment hizo vitu, wewe utakufa. Mtu anatafuta kiki, mtu anatafuta kutrend. Ati vitu mtu amekufa ndio vitu vina trend. Nini sasa? Inamsaidia na nini? Waache kuongea sasa hivi, wanyamaze. Hizo babu yake ako wapi? Umesikia? Sasa hivi hakuna manabii tena, hata Kenya hakuna manabii, ni uongo. Mwingine alisema dunia inaisha sijui lini. Sasa unaona hata sasa hivi bado tunaisha, hata Raila alienda. Mwezi wa 8, mara mwezi wa 9, tumefika mwezi wa 10 tunamaliza, tunaenda mwezi wa 11. Mna madeni, mnadaiwa, mnafikiri dunia inaisha wapi? Yeye anatishia mtu kwa sababu ana madeni. Amekoni washirika, sasa anawaambia dunia inaisha. Unajua ukikopa nafasi unajua kukurejeshea ni ngumu sana. Ama hujui?
Ukikopa na pastor hawezi kukuregeshea pastor, hata afadhali nyinyi ndio mkope huyo pastor. Pastor hata ukimkopa usipokuregeshea anajua utatoa sadaka tu. Lakini yeye akikukopa hakurudishi, yeye anakwambia nakuombea ndugu. Sasa wako hivyo, alafu anakuja kukutishia anakuambia dunia imeisha. Dunia imeisha wapi? Mbona yeye hajaenda, yeye ajue yeye kama dunia imeisha? Angalia mpaka watu wanaomboleza Raila wanasema hajui huko mbele kutakuwaje. Alafu unatuambia dunia imeisha. Na sisi watoto wa Jay-Z wanasema huko mbele sijui itakuwaje. Maana baba hajatupatia mwelekeo, hajatuinulia flag bearer ni nani atakayepigania katika ODM. Unajua ilikuwa ni ombi letu kwamba huyu mzee azeeke vizuri. Yaani apige siasa zake vizuri mpaka akifika uzeeni aseme ya kwamba jamani, mimi naonelea sasa, wacha nikule pesa ya retire yangu mambo ya siasa, lakini nimeinua Daudi hapo mbele, nimeinua sijui nani hapo mbele, mwacheni huyo, mshikilieni mkono huyo na mimi niko nyuma yenu. Kama mnahitaji ushauri, njoni. Hata tukisikia Raila amekufa kama amezeeka hivyo, hata hatuna uchungu. Lakini anatuacha wakati tunahitaji, watu wamejaa kwa serikali. Amen. Si ukweli useme bwana. Sisi ndio watetezi wa nchi, sisi waombezi. Kwanza nilipenda yule pastor ambaye aliongea wakati wa pale na nini, nilimpenda sana yule pastor. Nilimpenda sana yule bishop. Bishop, congratulate na usiwe na uoga. Mimi napenda watu namna. Kwanza hata nimekumbuka leo tulikuwa tuna roho ya uoga. Wewe kuwa muoga. Na yule bishop akipatikana na kitu tunajua ni hao hao ndio wamemuua. Sasa kidogo yule jamaa, yule ni mtu ambaye anaweza kujitolea. Unajua mwanaume ni kujitolea. Sio watu unaenda unarudi nyuma wapi? Nenda. Utabadilika kwa chumvi sasa ni. Amen. Kwa hivyo maprofeti wasitudanganye hapa ati waliona kifo cha Raila au kuona, wangetuambia kama anaenda kukufa India basi. Mbona hawakuona kama ataenda India na ataenda kuanguka akufie huko? Si tungemkataza asiende India. Wewe kama kugongwa na gari, mbona nisikupigie simu nikakwambia? Kwani wangapi hapa wananiambia baba, ninaenda mahali fulani, namwambia usiende. Na akienda anakuja kuniambia. Hata mwingine alihubiri hapa juzi katikati ya wiki ananiambia
Niliyekatazwa na baba, nilikaenda na nikaanguka.
Amen. Wacha nikudanganya na maprofeti. Saa hizi ni matapeli, waizi, waongo, za feki, wanununua washirika hapo, wanawaonga, hata akiomba anawamwagia maji wanaanguka anguka. Na we na unaanguka kwa sababu umeomba. We ukufe wewe. Wewe unadanganya watu na unapumbaza roho hapa watu kanisani. Watu umekuwa 500 unadanganya watu milioni 1. Unafikiri wewe kwanza anaweza kuwa bwana? Mnanikasirisha kweli. Bwana wewe ni tosha. Yesu.